Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Watu wengi hawafahamu kuwa kabla ya dawa za kisasa kuanza kutumika, mmea kama huu wa ukwaju ulitumika kutibu maradhi mbalimbali ya mwilini. Kama wasemavyo, mti ni dawa. Mti wa ukwaju una faida nyingi kuanzia mizizi, majani na hata matunda yake. Tunda la ukwaju ni tunda lenye faida nyingi sana kwa afya ya mwanadamu. Tunda hili huweza kutumika kutengeneza juisi ambayo matumizi yake yana faida kubwa sana katika afya ya mwili ya mwanadamu. Unatakiwa kujaribu kuweka ukwaju karibu katika kila mlo wako kwa kila siku, kwa sababu ukwaju una faida nyingi kiafya ambazo hakika za kufanya uwe na afya njema au kuimarisha afya yako kiujumla. Lakini pia watu waishio bara la Asia, Caribbean na Amerika ya Kusini wanajua kuwa kula ukwaju maana yake ni afya njema. Ukwaju ni tunda maarufu sana ambalo hupatikana katika maeneo yenye uoto wa kitropiki. Hata hivyo, kitaalamu ukwaju unajulikana kwa jina la Tamarindus indica katika familia ya Fabaceae na hata pia katika baadhi ya maeneo hutumiwa kama kiungo katika mboga. Ukwaju umetunukiwa viambata muhimu na madini ambayo ni muhimu sana kwa mustakabali wa afya zetu. Una viambata kama calcium, vitamin C, copper, phosphorus, madini ya chuma, magnesium, pyridoxine na hata wataalamu wa afya wanasema kila gramu 100 za ukwaju kuna asilimia 30 za thiamine, asilimia 30 za iron, asilimia 23 za magnesium na asilimia 16 za phosphorus. Pia ukwaju una kiwango kikubwa cha tartaric acid na citric acid. Hata hivyo, ukwaju unaoliwa katika maeneo hayo una faida nyingi kwa watu wanaoula. Hivyo kwa siku nyingine unapoenda kufanya manunuzi ya vyakula, hakikisha unanunua na ukwaju. Ukwaju ni zao la rangi ya kahawia ambalo limefungwa na kasha gumu, na ndani ya kasha hilo kuna vifundo vilaini ambavyo ndani yake kuna mbegu nyeusi. Vile vile vifundo hivyo ndivyo ambavyo watu wanakula ili kupata virutubisho na faida za kiafya za ukwaju. Ukwaju una ladha ya uchachu ukiwa bado mchanga, lakini kadri unavyozidi kukomaa unakuwa na ladha tamu. Ingawa ukwaju unakuwa na utamu kadri unavyokuwa na kukomaa, kiujumla ukwaju ni mchachu. Pia katika nchi kama Jamaica, Mexico, Arab na India, ukwaju unachanganywa na sukari na kuuzwa kama pipi katika mitaa na madukani. Vile vile kula ukwaju au bidhaa zitokanazo na ukwaju kuna faida sana. Hivyo ukwaju umejaa vitamini, fibers, potassium, magnesium na virutubisho vingine muhimu kwa afya njema. Mbali na hayo, antioxidant ambayo ipo kwenye ukwaju husaidia katika kudhibiti na kulinda mwili dhidi ya maradhi ya moyo, saratani na kisukari. Wataalamu wa afya wanaeleza kuwa ukwaju husaidia katika kushusha kiwango cha sukari kwenye damu. Pia kwa watu wenye kutaka kupungua uzito, ukwaju pia unaweza kusaidia. Lakini pia ukwaju una virutubisho vingi sana kama vile madini ya magnesium, potassium, chuma, calcium na phosphorus. Pia kuna vitamini B ambayo ni thiamine, vitamini B2 ambayo ni riboflavin na vitamini B3 ambayo ni niacin. Katika ukwaju kuna polyphenols kama vile flavonoids ambayo husaidia katika kudhibiti kiwango cha cholesterol na triglycerides. Lakini pia antioxidants zilizomo kwenye tunda hili husaidia katika kulinda mwili dhidi ya maradhi ya moyo. Pia ukwaju husaidia katika kutengeneza dawa za malaria. Aidha, tafiti za kisayansi zinaonyesha kuwa ukwaju husaidia katika kupunguza uzito. Itambulike kuwa kuzidi uzito mwilini kunahusishwa sana katika maradhi ya moyo, ini na figo. Hivyo ukwaju husaidia katika kupunguza cholesterol mbaya na husaidia katika kuongeza cholesterol nzuri. Ukwaju una potassium bitartrate ambayo hii husaidia katika upatikanaji wa choo na kuzuia kuganda kwa choo. Mizizi na maganda ya ukwaju husaidia sana kwa maumivu ya tumbo. Hivyo uwepo wa polycyanides kwenye ukwaju husaidia katika kulinda ini dhidi ya uharibifu. Pia ukwaju hutumika katika kutibu mtu ambaye ameweza kung'atwa na nyoka. Unywaji wa juisi ya ukwaju iliyochanganywa na pilipili manga, iliki na mdalasini husaidia mtu kupata hamu ya kula kwa kuwa huchangia mtu kupata ladha ya chakula mdomoni. Lakini pia wataalamu wa tiba lishe wanasema tunda hilo pia ni chanzo kizuri cha mtu kupata vitamini B na C mwilini.
Na husaidia kuongeza nguvu na uchangamfu wa mwili sambamba na utibu kuwashwa koo na homa ya manjano. Faida nyingine za ukwaju mwilini: husaidia myeyusho wa mmeng'enyo wa chakula sambamba na kuharisha upatikanaji wa choo, pia hata kushusha joto la mwili na huondoa homa sana ya malaria na homa ya matumbo. Hivyo utumiaji wa ukwaju mara kwa mara husaidia kuwa na ngozi nyororo, kulinda mwili dhidi ya mafua, kupunguza helemu na kuimarisha afya ya moyo. Hata hivyo, wataalamu wa afya wanashauri unywaji wa glasi moja ya juisi ya ukwaju kila asubuhi, mchana na jioni huleta matokeo mazuri kwa afya ya mwili. Hivyo inahimizwa familia kutumia zaidi juisi ya ukwaju ili kujikinga na baadhi ya maradhi. Inashauriwa juisi hiyo iwekwe karibu katika kila mlo wako wa kila siku, kwa sababu ukwaju una faida nyingi kiafya ambazo zitakufanya uwe na afya njema au kuimarisha afya yako kiujumla. Na mpaka kufikia hapo tumefikia mwisho wa makala hii ya ukwaju, na nikukumbushe tu kuwa tunapatikana kwenye social media zote, yani Facebook, Instagram, Twitter na LinkedIn. Na pia bila kusahau kutusikiliza na kututizama kupitia YouTube channel yetu ya @VOAGTV.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.